Tafuta Mungu anahitaji. I already set a platform for you. Niliset platform na nikafungua milango yote ambayo ulihitaji kunitafuta vile ambavyo unapaswa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini haukutumia hiyo opportunity kufanya vile ambavyo unapaswa kufanya? So you have to be accountable. You have to be accountable. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna watu ambao wanakufa saa hii na hata wengine wameshakufa ambao hawakupaswa kufa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu ambao wanakufa na hawakupaswa kufa because a son of God was there. Na huyu mwana wa Mungu alikuwa ameaminiwa uwezo wa kuponya hawa watu. So watu 500 wakikufa ambao ulikuwa umepewa majukumu ya kuwa postpone hiyo vifo na wamekufa kabla hajatimiliza makusudi yao hapa duniani. Utaulizwa Mungu, utaulizwa mbinguni, "I entrusted you with raise 500 ambao walikuwa wamekufa." You have to be accountable. Utajibu nini? Kuna watu ni wagonjwa saa hii na hawapaswi kuwa wagonjwa kwa sababu tu you exist in that place, kwa sababu tu unaonekana in that particular place. So hawa watu wakiendelea kugonjeka, utaulizwa kwa nini hawa watu waliendelea kugonjeka wewe ukiwa hapo. Kuna watu wanakosa kazi, lakini hiyo kazi iko katika mikono yako, na usipokuwa accountable utaulizwa siku moja, kwa nini hawa watu waliendelea kukosa kazi wewe ukiwa hapo? Kwa sababu you did not utilize the grace ambayo Mungu alikupea. Na kwanza haianzi na kazi, haianzi na kuponya watu, haianzi na kufufua watu, haianzi na kukomboa watu. It starts with you utilizing the grace that the Lord has entrusted you with. Inaanza na wewe kuifanyia hiyo neema kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tell your neighbor, it starts with you.
It starts with you.
Haianzi na Mungu tafadhali, inaanza na wewe kuelewa ya kwamba nimepewa neema. Nimepewa neema ya kutafuta Mungu. Nasema kwamba mtafuteni Mungu maadamu anapopatikana, uiteni maadamu yu karibu. Inamaanisha kuna wakati ambapo Mungu hapatikani kwa urahisi. Kuna wakati utakupata Mungu sio hivi hivi, lakini wewe umepewa neema na wakati wa kutafuta Bwana. So ndio Biblia inasema umtafute kabisa, ndio ukimpata umkwamilie, hata wakati watu hawampati wengine, uwe supplier of God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uwe unawasupplyia huyu Mungu. One man ambaye ni Moses alisupply wana wa Israeli Mungu. Inasema kwamba Moses Mungu alimuonyesha njia zake, lakini wana wa Israeli walijua tu matendo ya Mungu, walijua tu Mungu anaweza dry sea, njia ikapatikana hapo. Wakajua tu Mungu anaweza leta mana ishuke, watu wakule chakula from nowhere. Wakajua tu Mungu anaweza wafunika na cloud. Mungu anaweza watengenezea pillar of fire usiku. Hiyo ni matendo ya Mungu, but they didn't know how it works. Lakini Musa ndiye alijua how it works. So one man aliweza kusupply Mungu kwa watu almost 2 million. Just imagine. Watu milioni 2, mtu mmoja alisupply Mungu. So inasema mtafuteni Mungu, seek the Lord. Kwa sababu kuna wakati Mungu anapotea usipomtafuta vizuri na umkwamie. Kama Jacob angepigana na Mungu usiku kucha, Bwana asifiwe sana, maisha yake yangebakia vile vile. Lakini aliona this is the only opportunity that I have. Nimekuwa nikipigana na maisha yangu, niking'ang'ana na maisha, nimepigana na watu, nimepigana na ndugu yangu, nimepigana na anko yangu huko tuka borrow, nimepigana na watu wengi, but now ni Mungu mwenyewe amekuja. This is a chance. Hii ni chance, lazima niifanye nini? Niipiganie mpaka maisha yangu yabadilike. Ni vizuri sana mpendwa kuelewa ya kwamba when you are in the presence of God, kuichukua kama the only chance that you have.
Kuna watu hata wakiombeshwa ama wakiomba wanasema hakuna haja ya kuomba sana, bado kuna time, hata kesho nitaomba. You don't know about tomorrow. You have to gather enough grace. You have to gather enough strength. You have to gather enough capacity because you don't know about tomorrow. Either ile maombi unaomba saa hii itakusaidia kesho wakati umekwama, na vile unasema acha nikule kule jaro, hata nilikuwa nimepanga programu ya kesho nitaomba. Kesho inaweza kupata mahali hata kuinua mdomo unaomba itakuwa vigumu because you are stranded. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mpendo, Mungu atuwezeshe sana. Mungu atuwezeshe sana. Nasema Mungu akuwezeshe sana ku understand his power, his might.
Mm.
Kwa nini watu wengi they are so heartbroken? Wakristo wengi wamevunjika moyo. Wakristo wengi wanaona ni kama kana kwamba hakuna kitu wanafanya in the presence of God. Because first and foremost hawajaweza ku understand, hawajaweza kuelewa yule Mungu ambaye tunatumikia ni Mungu aina gani na anaweza akafanya nini. Hallelujah.
Amen.
If you know what God can do, hautakuwa unaenda mbele zake ni kama unasukumwa. Unaamka Jumapili asubuhi anasema niende kanisani ama nisiende, niende ama nisiende. Yaani unaanza
Mm-hmm.
unataka kupiga karate. Bwana asifiwe sana. If you know what God can do in your life, if you take salvation serious, you'll never joke again with the things of God. You'll never again compromise. If you will do or will not. If you know zile vitu zimewekwa mbele yako, kama utafuata Mungu kwa ukamilifu, kama unaweza elewa ile utukufu ambayo iko mbele, hautaangalia ile vizuizi na kuzuia hapa mbele. Wakati wa wakimbiaji huwa wanakimbia, anajua kuna medal, kuna medali huko mbele. Wengine wanajua kuna gold, kuna silver, kuna bronze na kuna kiwango cha pesa ambacho kimetengwa kwa namba 1, 2 and 3. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyo mtu anakimbia hata kama kuna obstacle anajifanya haoni, hata kama kuna viunzi wanaruka. Ni kama hataruka kesho. Anajua this is the only opportunity that I have. Na hiyo ndio Wakristo wamekosa. Anajua hata nikikosa kanisani leo, Sunday tena nitaenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haezi imagine kama Sunday hiyo ingine inaweza fika akiwa kwa kitanda amelala, inaadmitiwa. You have to understand this is the only chance that you have. Hii ndio nafasi peke yake ambayo uko nayo. Hakuna nafasi ingine. Hakuna. Ukipata nafasi ya kutoa katika madhabahu, ujue this is the only chance that I have. So unaifanya na force kana kwamba kesho hautafanya tena. Ukipata chance ya kuworship, unaworship kana kwamba this is the only chance that I have. Na watu wenye wako na mioyo kama hiyo ndio watu wana encounter God in their service. Huwezi kuwa na moyo kama huo ukose ku encounter Mungu. You cannot. Wakati Daniel alifunga for 21 days, aliona this is the only chance that I have. If I don't pray this time, tutaishi hapa miaka yote. Kwa sababu miaka 70 ndio inafaa tutoke, na sioni dalili. Sioni dalili. Na kuna neema ya kufunga na kuomba. So if I don't take this time seriously, naona tukizeekea huko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naona tukizeekea huko. Na hakuwa discouraged hata alipo fast 21 days, ati hakuna kitu inaonekana, hakuwa discouraged. Kama angechoka atoke mlimani asema wacha nirudi nyumbani, sioni kama Mungu anajibu maombi. Malaika wale walikuwa wanapigania haki yake katika wingu la tatu, wangeshuka alete ripoti, wangepata nani? Hawangepata mtu. Daniel angekuwa ameshaenda. So Israel ingetoka aje katika mikono ya Babeli? Haingetoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So if you are serving God in any way, serve as if that you have the only last chance. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama hautapata nafasi nyingine ya kutumikia Bwana, ni kama yani ukusanye imani, ni kama kana kwamba ya kwamba hakuna chance nyingine iko mbele yako, because Utakuwa uko responsible, uko accountable. Kuna maswali utaulizwa tafadhali. Kwa sababu wale watu ambao unatamani, ambao ni wakubwa, ambao wako na neema kubwa, ambao wamefanya mambo makubwa, ambao wamesimamisha mambo makubwa, kuna wakati walikuwa kama wewe. Wewe haujui. Mti haukui kuanzia kutoka juu kwenda chini. Mti unakuwa kutoka chini kienda juu. Na for your information, mti ambao unakaa huwa unakaa sana bila kugrow ndio unakaa miaka mingi. Hata mnyama ambaye anazaa mnyama mkubwa sana ndiye anabeba mimba muda mrefu. Ndovu anabeba mimba miaka mingapi?
Big.
That's how God does. Hivyo ndio Mungu ameweka mambo. Ndovu anabeba mimba miaka 2, lakini sungura anabeba mimba miezi ngapi? Anazaa sungura ngapi? Anajaza. Lakini kasungura kamoja unaweza beba na mkono hivi. Unaweza beba ndovu na mkono hivi hata kama amezaliwa sahihi. Sio wewe acha kuangalia wengine, ati mbona huyu ameenda haraka, mbona huyu ameenda haraka. Kila mtu ako na mahali anaenda. Na kila mtu lazima afanye vile Mungu anataka. Naweza ona ati Mungu amenikalisha hapa sana. Kumbe wewe ni mti mkubwa. Na vile Mungu anakudesign. Kumbe wewe ni ndogo. Unaanza kujilinganisha na masungura wa kuzao. Sema huyu amezaliwa haraka. Sasa na mimi kwa nini nangoja? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu tafadhali, Mungu hajakukataa, Mungu hajakutupa. Ambia mtu Mungu hajakutupa.
Mungu hajakutupa.
Mungu hajakusahau. Nilikuwa naambia watu hapa kwa wapendwa Friday hapa. You don't serve such kind of God ambaye anakutumia alafu akutupe huko kwa trash. You don't serve such kind of God. Our God is very faithful God. Our God is faithful, mpendwa. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu sana. Hauwezi ukamwaminia Mungu, ukamtumainia Mungu, alafu Mungu ajifanye ni kana kwamba hakuoni. Just continue trusting. Endelea kuamini. Hata kama haujui utamwaminia muda gani. Hata kama hauelewi ya kwamba huyu Mungu atakuja mwaka gani. You just kazi yenye Wakristo wamepewa, kazi yetu ni kuamini Mungu. Hiyo ndio kazi peke yake ambayo tumepewa. Yaani kazi zingine zote Mungu anafanya, yetu ni kuamini. Sijui kama unanielewa. Kazi ya believer ni kubelieve. Na hiyo kazi imeshinda wengi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuamini imeshinda wengi. Sababu kama ungekuwa unaamini haungekuwa na plan B. Bwana asifiwe sana. Kama ungeamini ungekuwa unatetemeka. Ndio uone kazi ya kuamini. Ndio maana inaitwa kazi. Trusting the Lord ni kazi. Kama ungeamini ungekuwa na tremble. Wakati majaribu inatokelezea tunatetemeka, sasa nitakuwa mgeni wa nani? Mtoto akigonjeka kidogo anasema unaamka usiku unasuka ama amekufa, acha nimwangalie. Unaangalia hata kama anapumua. Unapoamini, hauamini. Ukilala kwa nyumba unastuka usiku ama mwizi amekuja kuiba hapa. Unaangalia mlango kwanza kama kweli imefunga mzuri. Hauamini. Tembea na simu kwa sababu unababaika, kama imeenda, unajua mtu alipoteza simu. Hauamini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiamini Mungu unatembea kama mtu ambaye you own the earth. Sijui kama unanielewa. Ukiamini Mungu you will walk like someone who own the earth. Unajua ku own the earth. Unajua the owner of a factory akiingia katika factory, sijui kama mnaona ile courage anatembea nayo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Aombe ruhusa ya kuingia ofisi fulani, sini yake. Aombe ruhusa ya kufuta mtu kazi, yeye ndiye amemwajiri. Aombe ruhusa ya kuomba pesa kiwango fulani kwa yule kashia. Aombe ruhusa kama ataingia kwa kampuni na viatu ama ataingia na miguu kavu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Aombe ruhusa ya kutupa takataka mahali popote. He is the owner. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Trusting the Lord ni kama yani wewe kwa sababu ile kitu unahitaji you will enforce until it happen. Uta enforce mpaka ionekane. Utaanza kutumia sasa instead, utaanza kutumia authority instead of begging.
Uta subscribe to the language of authority. Kama ulikuwa unaomba watu tafadhali, tafadhali, sasa unaanza kutumia authority in the world of the spirit, na hiyo authority itacommand watu kuja kutumikia. Na zaidi hata gari kama huna fare, na kwa sababu you have authority in the spiritual world, mtu atasema hapo nyuma, nimelipa yangu na nimelipia huyu. Ama hujaiona ikifanyika? Ulikuwa unapiga piga hesabu, sasa Mungu atagusa nani? Mungu atagusa mtu because umeingia sasa katika upande mwingine, being the owner, being the son of God, being the king, the king reigns. Bwana asifiwe sana. Ni ufalme wa makuhani na wafalme, the king reigns.
Amen.
Mfalme kutawala lazima akuwe na authority ya kutawala. You cannot reign without authority. How can you reign without authority? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huwezi sikia mfalme akisema tafadhali kuanzia. Yeye anasema, nilisema unajua katika nchi za Afrika tunatawaliwa na mapresidents. So kuna uwezekano wengi wetu we don't know the culture of king. Hajui vile wafalme wanatawala. Mfalme yeye ni kusema, anasema na inatekelezwa. President lazima iende ipigwe msasa. Wabunge waone kama itapitishwa ama itaangushwa. President anasema na iende iangushwe. Lakini mfalme hawezi angusha neno lake. That's why our God is a king. Mungu wetu ni mfalme. Is the king of kings. Na hakuna pepo inaweza angusha neno la Mungu. Hata kama ulizaliwa kwa kizazi ambapo, kwa familia ambayo imetawaliwa na mapepo design gani, as long as you have aligned yourself with the word of God, mpendwa, nakwambia hakuna pepo linaweza challenge neno la Mungu liangushe chini. Ati neno la Mungu likose kuwa kwako, as long as umejiunganisha na Yesu Kristo, zile rays of light the salvation zikakugonga, hakuna pepo linaweza angusha neno la Mungu ambalo linapaswa kukutetea kutoka katika hiyo jamii ambayo umezaliwa ndani yake. Kama unasema kwetu watu wamefungwa na kuvuta bangi, kwetu huwa ndoa hazisimami, ati watu wanaolewa wakiachana na mabwana, ati hakuna mtu ashaioleka na mume mmoja mpaka akazeeka, ati kwetu huwa watu huwa hawafanikiwi. As long as you have connected, you are born again Christian, you are recreated in Christ, as long as you are a new creature. Bwana asifiwe sana.
Amen.
The word of God ita shake those foundations mpaka ziondoke, ubaki kama umeimarika. Ukue emerge as a new version. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakipanga ndugu zako hapa na wewe wakuweke hapa, wanaona you are different. Na kuuliza kweli umetoka kwa hii kizazi? Kweli umezaliwa na hawa? Because the light shines in the darkness and the darkness cannot comprehend it. As long as you have subscribed to Jesus Christ, as long as umezaliwa mara tena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, let us have faith. Let us be strong in the Lord. Let us know Mungu ambaye tunatumainia, tunatumikia. Watu wanafikiria sasa labda Mungu ni ndugu yako ama una uwezo kidogo. Mpendwa, Mungu anaweza shift, anaweza fanya mambo makubwa katika maisha yako. Ukiamini Mungu na moyo wako, kuna vitu Mungu anaweza fanya mpaka watu waulizane, kwani huyu alitoka wapi? Huyu ni mtoto wa fulani. Naenda nyumbani Desemba 1, nimesongesha kioo ya gari chini nasalimia, huyu ni mtoto wa fulani kweli? Ati alitoka ile familia. Ah, huyu sio huyo. So watu walikuwa wanakaa kwa nyumba yenye inataka kuanguka wakati baba yake alikufa. Yule kweli? Acha nimwangalie vizuri. Because of what God has done. Ni wewe hutaki kuamini Mungu. Ni wewe hutaki kuendelea kutumainia Mungu. No. Mungu, mimi najua utafanya. I know you will. You can do it. Naimizika sana katika moyo wangu ya kwamba wewe wenu yaani imani yenu iko chini kulingana na ile maisha mnaishi. Sasa maisha ndio unaishi ndio inakuhubiria instead ya kuacha neno la Mungu likuhubirie. Si uache neno la Mungu likuhubirie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si ati vile umetama kii Nairobi muda mrefu Sasa hiyo hali ndio inakuhubiria. Mimi I cannot allow the situation kunihubiria. Hata kama that's how we grow in faith, brethren. Ukataa kuona mambo natural vile inafanyika, kuanza kutazama mambo na mtazamo mwingine ya kiroho. So build your capacity. Ukianza kukataa kuona mambo vile iko, uanze kuona mambo ya roho vile iko. Mpendwa, you will automatically become utaanza kushinda mambo mapema na asubuhi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utaanza kushinda hizo vitu unaona zinakushinda. Ni kwa sababu hujakataa. Mtumishi alimuuliza mtumishi wa Mungu Elia, sisi sasa tumeisha. Kwa sababu ukiona vile mfalme amesha achilia majeshi wametuzingira hapa, sasa hakuna lingine. Mtumishi hapo kwa nyumba ametulia, hata hana stress. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambie hizo zako hizo. Wewe kama ningekufungua macho uone vile tumezingirwa na malaika wa Bwana. Hiyo ni shadow hiyo unaona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si wewe Mungu akufungue macho. Unajua mambo yenye Mungu amepangia mtu huwa haya manifest mpaka mtu aanze kuyaona, mpaka yaingie katika akili yako, mpaka yaanze kuwa reality hata kama hujaingia. Ndio sasa hapo mlango kafunguke, uanze kutembea vile Mungu alisema. Lakini kama hayajakuwa reality, bado wewe unaona reality ni ile yenye unaishi. This is just the fact. Hii ni fact tu ya kwamba jana ulilala njaa, ya kwamba hujalipa school fees ya mtoto. Lakini reality sio hiyo. Bwana asifiwe sana. Reality, yani kweli kabisa iko kwa scripture, wewe unapaswa kufanya nini? Unapaswa kuwa umeshalipia watoto school fees, unapaswa kuwa umeshalipa nyumba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hivi vile tunaongea, unapaswa kuwa uko na extra money kwa mfuko. Unapaswa kuwa umelipia watoto kama ile hivi school fees. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapaswa kuwa hii Januari umetembelea milango kama tano ukiwapelekea unga na sukari na mchele. James. Vile iko, yani vile imepangwa kwa ulimwengu wa roho. Wacha tuwe sasa unakosa nini? Unakosa. Wewe unapaswa kuwa umesupply. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si hatu wewe unangojea msaada hapo. Hivyo ndio vile iko katika ulimwengu wa roho. Lakini hapa sasa katika physical world ukiangalia mambo imekaa vile inataka. Sasa ni wewe ukatae kuona mambo vile inataka hivyo, uanze kuona vile inafaa katika scripture. Hapo ndio Mungu atafungua milango. Pole pole utaanza kuingia katika hiyo dimension na utaanza kuimagine kuwa katika the actual version ambayo scripture inasema kuhusu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wangapi wenye wako tayari kuanza kutembea na hiyo dimension? Si uanze sasa kujiona, uanze ni mtu anaanza kujiona, anapea watu vitu. Unajua ukianza kujiona unapea watu vitu, sometimes ukisikia unataka kukopa, hiyo kusikia unataka kukopa, hiyo feeling inaanza kumalizwa nguvu na huyu wa sijui kama unaweza ona mtu kama piga tu kwa mfano, kama unaweza ona tajiri mwenye unajua sana kwa serikali inakuja kukuambia umkopeshe 500, mtu unajua kwa famous sana, kama unaweza imagine anakuja kukuambia ati James, kwangu bwana, nimekaukiwa tu nikopeshe 500, unafikiri inawezekana? Hata yeye mwenyewe atakataa hiyo, atakataa, hata kama anataka atakataa, asema sina, I cannot do that. Hata kama nimeisha mpaka mwisho siwezi enda. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu he understanding who you are is more than, is beyond what you can do.
Amen.
Kwanza kujielewa tu mimi ni nani ni zaidi ya kile kitu unaweza fanya. Kujielewa, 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 coming to your senses, na tunajielewa kupitia neno la Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kujielewa mimi ni nani. Ukijielewa wewe ni nani, utaelewa napaswa kufanya hivi na sipaswi kufanya hivi. Bwana asifiwe sana. Ukijielewa unaona factory ya mikate. Ukitaka kwenda kukopa mkate kwa duka, utasema hapana. Mimi natengeneza mikate. Alafu niende kwa duka kukopa mkate. Unaona hiyo statement iko na balance kweli? Haina balance.
So at some point hata ukitaka kukopa, utajiita mkutano, utajiongelesha sana. Na baadaye utasema sitakopa, wacha nione vile itakuwa, sitakopa. Sitakopa, wacha Mungu atakuja. Finally Mungu atakuja. Sababu wewe umeamua. Ndio kuna wakati mmoja nilisema hapa statement. Ukiona unadaiwa na watu zaidi ya tano, umepungukia imani katika hizo area zote tano zenye unadaiwa. Bwana asifiwe sana. Brethren, the word of God is reality. Na kuwa tunajipima na the word of God. Nimesema tutakopesha na tutakopa. Ukiona unadaiwa na Fuliza, unadaiwa kwa duka, unadaiwa kwa kibanda, unadaiwa kazini, unadaiwa yaani kila mahali. Inamaanisha katika hizo area zote unadaiwa, hauku apply faith. So umefail faith hizo area zote. So are you growing in faith? Kitaka kujua kama imani yako inapanda kiwango cha pesa, anza kujianalyze mahali kama uko na madeni. Jua hii area imani yangu imepungukiwa, hii imepungukiwa, hii imepungukiwa. Na kama unataka tena kukopa mahali, useme sasa hapa I will apply faith mpaka sitakopa. Hiyo kitu ungekopa pesa ununue, Mungu ataileta yenyewe na utakuwa umeepuka mtego ya hiyo deni. Inamaanisha your faith is growing. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpendwa, ni huzuni sana na ni vibaya sana kukuta Mkristo anadaiwa kila kona. Yaani ukiwa Mkristo anadaiwa kila kona, you are not free. You are not a free man. Biblia inasema ya kwamba mkopaji ni mfungwa mwenye amekopa kwake. Bwana asifiwe sana. Mkopaji ni mfungwa, yaani wewe ni mfungwa. Unajua kukopa mahali kwa duka vitu, huwezi enda kununua duka ingine kabla hujalipa hapo. Unapita na pesa ya wenyewe unaenda kununua huko. Kitu yako ni mzuri. Utakuwa mfungwa wake. Hata ukitaka product yenye hana, itabidi akupatie yenye inafanana na hiyo, lakini sio hiyo. Ukitaka unga ya Kavagara na anauza hizi unga za majina zenye hata hazijulikani hizi kukula kama ugali ya muhogo, kwa sababu zinauzwa 90 bob. Bwana asifiwe sana. Na hana Kavagara kwa sababu kuna deni yake, huwezi pita ati unaenda kununua kwa Kavagara na uko na pesa yake hapa. Lazima utachukua ile product yako nayo, kwa sababu wewe ni mfungwa wake. Muone vile deni inaweza pelekesha mtu.
Kujificha.
Ama upite ukijificha, bado hiyo ni ufungwa. Kama hiyo duka ni shortcut, itabidi upitie long cut, uzunguke huko nyuma, uende, uende. Hiyo ni ufungwa. Kuna ndugu mwingine alikuwa anakopa pesa mahali kwa duka, mtu wa duka alikuwa ananilalamikia sana, akipita akitaka aonekane, sijui na yeye alikuwa anakaa style gani. Anavaa kofia anasongesha hapa, alafu anashika mkono hapa, sasa amefunika uso, anapita hivi kama anaenda, na anajua kabisa yule ni fulani anapita. Kwa nini sasa unajifunika? Utumwa, slavery, slavery. Ukijua fulani anakudai na anatokelezea huko, unajificha kwa kibanda, kuje apite kabisa. Sasa ni mama mzima, uko na mtoto, naambia mtoto unajificha, unajificha nini? Bwana asifiwe sana. Slavery. Wakristo inafaa to deal sana na demon of debt. To deal naye upendo, una deal naye mpaka inasema nimeinua mikono. Nimeinua mikono. I cannot be a slave of anyone. Na naweza nunua kitu mahali nataka kwa sababu kuna mtu ananiuliza pesa. Atumenunua simu mpya na hujalipa 500 yangu, unasikia sasa? Yaani hata upasi kuvaa mzuri kama unadaiwa. Unanuaje kiatu mpya na uko na pesa yangu? 5,000 ya kununua kiatu uko nayo, lakini 500 yangu umekaa nayo miaka 2. Bwana asifiwe sana. Unakosa freedom hata ya kukula mzuri kwa sababu unadaiwa. Bado nikopa nyanya na sukuma shilingi 100. Unaweza pita hapo uende kwa bucha ununue nyama kilo. Upite naye hapo kama mbeba hivi.
Utanyang'anywa.
Eh? Unaweza fanya hivyo. Upite mahali kwa kibanda ulikopa sukuma, unaenda kwa bucha kununua nyama akikuona hivi. Unaweza pika nyama kama unakaa na landlord kwa plot na hujalipa rent na tarehe 25 imefika.
Anasikia nyama inanuka kwako. Bwana asifiwe sana. Atasimama hapo kwa mlango. Hiyo nyama kabla ukule, lipa hiyo nyumba. Hiyo ndio deni inafunga mtu mpendwa. Yaani you have no freedom at all cost. You have no freedom. Nisikia landlord mwingine akipelekesha jamaa mwingine. Unakula hapa, unakula, watoto wako wanalala njaa na unapika nyama. Lipa nyumba. Hiyo chakula hata utakula na appetite. Inapotea yote. Because of slavery of debt. Sijui kwa nini na address sana hii issue. Pendwa, kama unajua uko na hiyo kifungo ya madeni, it's high time kuinua vita sasa. Useme no, no, this year lazima hii kifungo iniachilie.
Amen.
Bishop anasema tunaishi by diplomacy. Na wakati nafika unaishi by diplomacy. Ukienda kwa duka unasema tena nimekuja, si umeelewa? Yaani mpaka mtu duka ameelewa mambo yako. Hakuna haja ya kujieleza, yeye anakuelewa tu tayari vile mnaenda. Ndipo mnaenda. Uko na kitabu kwa nyumba. Wewe ni kwenda tena kumwambia ongeza hii na hii na hii. Anaongeza, anaongeza, unaweka kwa mfuko unaenda. Mwisho wa mwezi ndio mnasotiana. Yaani unalipa deni ukikopa ingine saa hiyo hiyo. Si ati unalipa alafu kaekae kidogo, unalipa ile, lakini ukilipa umekuwa exhausted, pesa yako yote imeisha. Ni kuanzia hiyo next chapter, kuanzia hapo tena. Bwana asifiwe sana. Ukilipa mshahara unalipa kama yote iko budgeted, mpaka kuna deficit na bado haijaingia kwa mkono yako. Yaani unapiga hesabu kuna deficit na bado hiyo pesa hujaishi. Kwa bahati mbaya hiyo pesa ikiteleza huko unaweza kula mtu. Kwa sababu imeshapangiwa kila kitu mpaka imeisha. Wewe ni kuja tu na kuanza kugawa. Fulani anadai 568, fulani 3452. Inaenda tu ikiendana kama mabao, kama imemea mabao. Wewe mikono yako ni highway. Unalipa tarehe 5, tarehe 7 ukiulizwa hata una 50 ya kwenda fare kwenda kazi. Unalipa saa hiyo tena unaanza kukopa saa hiyo. Unakuwa mtumwa wa yule ambaye amekukopesha. Hata kama hajaokoka, you are a slave. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, lazima tukatae. Ambaye jirani yako lazima tukatae. Wewe unataka kuendelea hivyo shauri yako, lakini lazima tukatae. We have to live like free. Kwani freedom ya Yesu Kristo ni gani? Sasa the Son of Man, for this reason the Son of Man was manifested to destroy the works of the enemy. For this reason, the reason ni gani? To destroy, to break, to dismantle, to bring down, to nullify the demonic covenants against your life. And one of the demonic covenant against humanity ni kumweka kuwa slave, ni kukufanya wewe kuwa mtumwa. Kuna watu hata ukiwaangalia unaona wako sawa, lakini kuna kitu kamemfanya kuwa mtumwa. Na ukipenda kitu sana in the way that you huwezi ukaiacha, hapo ndio unaingia katika area ya slavery. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kuwa unapenda kukopa hata kama kuna pesa kwa mfuko. Kuna watu kama hao. Yaani hata akipata kuna loan inapeana mahali. Hata ikijua interest ni ngapi? Ni loan. Wanapeana. Ameshapanga laini hapo. Hiyo loan inaweza fanya unyang'anywe kila kitu. Kuna zingine zinazaana. Loan inazaana na 20%. Ukipewa 10,000 unarudisha na yaani na 200 juu, na 2,000 juu. Unakimbia huko. Hujajiuliza kama hii pesa utaweza kulipa. Umeshaingiza huko mkono. Wacha mwanze kusukumana. Hata hiyo pesa ikunisaidia, sisi hatujui kama ilikusaidia ama haikukusaidia. Ulikopa au hukukopa. Hakuna yenye nilifanya na hiyo pesa, hakuna yenye nilifanya na hiyo pesa. Sisi hatujui. Sisi bwana ulitaka tukikupea tukwambie ndio ufanye nayo nini na nini. Wewe ndio uchukua pesa. Wewe lipa. Bwana asifiwe sana. Ukianza kukopa vitu na uko na pesa kwa mfuko, hiyo roho inaanza kuwa kongo.
Unajikuta umekopa hapa, umekopa pale, umekopa hapa, na ulikuwa na uwezo wa kulipa, lakini wewe mwenyewe ulikataa. Na hiyo pesa ukatumia kitu kingine. So umebaki kwa mtego ya deni. May the Lord deliver you in the name of Jesus Christ. May you live as a free man. Ambayo uko free, unaweza enda mahali unataka bila kuulizwa. Huwezi enda nyumbani kama hujalipa nyumba. Unaenda aje nyumbani kama hujalipa nyumba? Bwana asifiwe sana. Nakasirikiwa na landlord. Kwa nini naenda nyumbani na hujalipa nyumba? Bwana asifiwe sana. Time yetu leo hatujaweka sana. Nadhani ningependa sasa ishughulikiwe. Sababu sina saa ya kunisaidia hapa. Bwana asifiwe sana. Nasikia nimefika saa 7 hapa. Ndio Bible study. Son of Man was manifested in order to destroy the works of the enemy. Nasema in the book of John 10:10 ambapo kazi ya shetani alikuja kufanya nini? Kuiba, kuharibu na kuua, kuangamiza. Lakini Yesu alikuja ili ya kwamba tuwe na uzima.
Uzima tele tele.
Life in abundance. Life si ati uzima wa kubahatisha, life in abundance. Life in abundance inaanza na mahala pale ambapo unaamini Mungu mpaka unaingia the place of rest. The place of rest ni mahali ambapo si hatuna rest kwa sababu you have everything that you need, but because you are resting in the Lord, you have peace in the Lord, you know that everything is being catered for. Bwana asifiwe sana. The land of Canaan ina resemble the place of rest, maana mahali pale waliahidiwa milk and honey. Bwana asifiwe sana. Mahali mnakunywa tu maziwa na asali. But it was flowing, si ati ni kukamua. Bible sema it was flowing with milk. Ilikuwa inatiririka sijui kutoka wapi. Mungu aliwa promise hivyo. Si ati lazima uende ufanye kazi uumwe na nyuki ati ndio sasa upate asali. It was flowing. Si mnajua kazi ya kukusanya asali vile ni kali. Mpaka uvae manguo zingine hapo zenye zimekufunika kila mahali usiumwe na nyuki. Kama hauna unaenda kienyeji, kienyeji lazima utarudi kama umegongwa gongwa umefurafura. Unakula asali ukilia. Sababu ya uchungu wa nyuki. Bwana asifiwe sana. Kama ni maziwa, unaweza pata ng'ombe ingine ikamua lita 2 inagonga, unabaki na nusu lita. Ng'ombe inasumbua ikamuliwa. Bwana asifiwe sana. Lakini wale walikuwa wameambiwa the land that is flowing with milk and honey. Bwana asifiwe sana. Nchi ambayo inatiririka maziwa na asali. So unaweza ona vile hiyo nchi ilikuwa imepangwa. It was a place of rest. Sababu ufanye kazi unapumzika tu. Maziwa inamwagika, unachota. Unapika chai. Asali inamwagika, unachota. It was a place of rest. So kuna place of rest in the spiritual realms ambazo inambidi sana Mkristo aingie hapo ili ya kwamba aanze kuona, aanze kuhisi mbingu ikishughulikia mambo yake. Haianzi ati automatically, inaanza wewe mwenyewe ukishaingia huko in the spiritual realms, ya kwamba hata ukitembea katika mahali unajua anapigana ngeta sana usiku, unatembea ukiwa at the place of rest, unajua mimi hapa niko na Mungu ambaye amenilinda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiambiwa mtoto ni mgonjwa uanze kushtuka. Sasa atakufa, kuna mtoto fulani alikufa. Kwanza unaambiwa ati alikufa ugonjwa fulani hiyo. Sasa huyo atakufa ama sasa. Ama tufanye na yani you are at the place of rest. Unakaa kama mjinga hata mama akwambia sasa unaona aje huko. Ambia mtoto atapona. Acha kuwa na mashaka. Bwana asifiwe sana. Sasa labda tunasikia tunaambiwa pesa itapatikana. Unaendelea kuwa at the place of rest.
You are trusting God. You are trusting God. You can, you, in your mind, katika akili yako hakuna room ya kuona kama unafungiwa nyumba. Inaanza hivyo. Bwana asifiwe sana. Hakuna room katika akili yako ya kuona ati mtoto wako amefukuzwa shule. Hakuna room, yani hiyo wazo haijapata nafasi. Imefungiwa, haiwezi pata nafasi yetu mtoto atafukuzwa shule akuja akae hapa. Hiyo wazo haina nafasi katika akili yako kabisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
That's how things work. Sio ati kwa sababu kuna pesa, lakini hiyo mawazo haiwezi ikaingia. Ukaona ati mnazika mtu katika familia yako, hata kama mtu amegonjeka namna gani. It has no room. Mambo imejaa ni uponyaji, kufufua, kuinua, kubarikiwa, kuendelea. Ndio imejaza room hapo. Lakini watu wengi wako na two parts katika akili zao. Part ya negativity na positivity. Na sasa hizo part mbili zinapigana. Ile itawin ndio ina manifest. Bwana asifiwe sana. Vile naona hii mwezi, naona tu hii nyumba ikifungwa. Wewe ndio unajiongelea hapo. Naona kona zote, naona tu mtoto tukikaa hapa na yeye. Sioni kama school fees yake itapatikana. Vile unaona, as a man thinketh, so he is. Scriptural. Vile mtu anafikiria ndivyo tu vile iko. So kuna nguvu mingi katika kufikiria kwako, Mama Peter. Vile unafikiria kama mtoto ataingia shule na atasoma vizuri na atamaliza, ndio itakuwa. Ukifikiria utang'ang'ana kupata school fees, hivyo tu ndio vile itakuwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So be better, lazima tuanze ku cleanse mawazo yetu, kuanza kutaka kuangalia, yani kuosha akili zetu na damu ya Yesu Kristo. Kuanza kuosha dhamira zetu tuzitakase. Tuanze kuwa na mtazamo mpya in the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pita hiyo sababu umesema vizuri. Sababu hata sijasema, sijaanza kufundisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hata sitasema hii ile topic yenye nilikuwa nataka kusema. Sababu Roho wa Bwana ameniongoza katika hiyo maeneo ambayo tulikuwa tunazungumza. So you are a son of God. Tell your neighbor you are a son of God. A place of rest. A place of rest ni mahali ambapo haufikirii usiku kwa kitanda mpaka unaanza kulia. Kama unafikirianga usiku kwa kitanda mpaka unaanza kutoa machozi, hiyo ni pepo. Wacha tu nikwambie kweli, hiyo ni pepo na imekuattack. Na ina attack your thoughts, ina attack your brain. Na iki attack your brain, it affect your spiritual realm. It affect your spirit man. Na your spirit man atakosa nguvu ya kutrust Mungu na atakuwa mlegevu. Na wakati your spirit man anakosa kuwa nguvu na kuwa mlegevu, ni mlango shetani anafunguliwa kuinvade na kumanifest. Bwana asifiwe sana. Manifest uharibifu wake. Mtu wa backslide at overnight. Shetani anaanza kudeal na your thoughts, your mind. Na thoughts, shetani anafichanga thought moja. Thought inaweza kuja katika akili yako na uiamrishe itoke. Lakini ikikuja alafu ikaribishe, alafu we amplify, we meditate sana hiyo kafikiria umefikiria. We meditate kwa sababu ukimeditate kitu fulani muda mrefu inaanza kujiamplify, inaanza kuwa kubwa, inaanza kukua kubwa, inaanza kuwa kubwa. Na moment inaendelea kuwa kubwa, ina create stronghold ndani yako. It create stronghold, ina create sasa mindset. Ina set your mind katika hiyo dimension. Ikisha set your mind katika hiyo dimension, inaanza kuwin na kurudi juu yako. Mtu anataka kufanya usherati na anafanya namna gani? Anaona mwanamke siku ya kwanza anamtamani. Akimwona mara ya pili anaendelea kumtamani. Anaanza kumtafakari sasa, hata kama mwanamke ameshapita ama mwanaume, anaanza kumfikiria. Akimfikiria hivyo, akimeditate, hiyo picture inaendelea kugrow, ina create stronghold ndani yake. Anaanza kufikiria vile atampata sasa. Sasa ile alikuwa anapita kama amekaa. Sasa anaanza kufikiria vile atamfua. Because hiyo thought imegrow ndani yake sasa. Imekuwa kitu kubwa. Unaanza kumfuata na message, Akupea namba ya simu. Ina create mindset. Huyu sasa nimeshamuini. Finally nalala na yeye. Lakini hiyo thought kama ingekuja at first, alafu ikemee ukatae useme I cannot do that, umeifungia mlango. Kwa sababu thoughts ni mishale ambayo shetani anarushia mtu. Akikurushia uikubali, uanze kuimeditate, uanze kuifikiria, umeikaribisha. Ndio watu wana backslide. Mtu wa backslide overnight. Hivyo tu hivyo tukimchezo mchezo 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 unakuta mtu amerudi nyuma. Sababu ilianza na thoughts. So thought yoyote ambayo shetani anakurushia ambayo unaona haiko align na scriptures, it is your responsibility uikatae, uifungie mlango, uiambie hapa sio kwako, hapa utaingia. Shida ya Wakristo wengi wako na gallery katika akili yao. Kuna gallery ya thoughts za negativity na positivity, zote zina exist. So ni uvute hiyo ya negativity yote uweke ya positivity. Hata kama unafikiria it cannot work, sasa anza kufikiria it will work. It will work in the name of Jesus Christ. Nitashinda katika jina la Yesu Kristo. Hiyo kushindwa sijui inakaa namna gani, mimi nitashinda. Kama Yesu hakushindwa, mimi siwezi shindwa. Na ukwame kabisa, lazima nishinde. Finally it will work. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kwa nini magonjwa zingine huwa zinamaliza watu haraka? Sababu they meditate upon that sickness. Unaweza kuwa na ugonjwa lakini kama hujaenda kupimwa unaona tuko sawa. Bwana asifiwe sana. Unajifanyia mambo yako, tuko sawa, afya yako iko sawa, lakini wakati utaenda kupimwa hivi, uambiwe uko na kansa within 3 months unayeyuka kama nini, kwa sababu umeshakuwa na information, na hiyo information umeamplify na mawazo yako, ukasema kaanza kujipangia, sasa mimi nitakufa, hii ugonjwa ipo nangi, mtu anafanyanga aje? Unaanza kusikia taarifa anasema ati statistics inasema ati kansa mwaka hii imechukua watu 5,000, 6,000. Sasa ndio unaisha kabisa, unasema kama imechukua watu wote, kwani mimi ni nani? Unaanza kujipanga vile utazikwa. Bwana asifiwe sana. Lakini kama haungejua uko nayo, unaona ungeendelea kuishi vile ulikuwa na hiyo. Kwa sababu ulikubaliana na, kabla hujakubaliana na report, huwezi ukasubscribe ukawa kile kitu. Ndio Bible inasema nani inaweza, nani ambaye amesadiki mambo yetu? Nani amekubaliana na ripoti yetu? Ukubaliana na ripoti, unaanza kukaa vile hiyo ripoti imesema. Ukikataana nayo, you have nothing to do with it. Hata ripoti za Mungu haziwezi kufanya kazi katika maisha yako kabla haujakubaliana nazo. The Bible says I'm more than a conqueror. Lazima nikubaliane na hiyo report, niingie katika hiyo kiatu cha conqueror, nianze kufikiria kama conqueror, nianze kuishi kama conqueror, nianze kuongea kama conqueror. Bwana asifiwe sana. Ndio ni fit katika hiyo garment. Lakini nikisema tena nisipofikiria, nisipoishi kama conqueror, hiyo kiatu itawahi nitosha. So take a responsibility to live according to the word of God. Take a responsibility to confess the word of God. Take a responsibility to meditate the word of God. It will start manifesting. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hilo neno litaanza kufanya kazi ndani yako. Na hapo ndio kuna gharama. Huyu jamaa alikuwa ameamini anaweza tembea juu ya maji. Alikuwa na ujasiri sana. Yesu akamwambia kuja. The spiritual realm, he was strong. He was strong. Alikuwa na faith, alikuwa anaona yenyewe hii itatembea. But your faith must be tried. He always tell you like that. Hakuna imani uko nayo ambayo haitajaribiwa. Bwana asifiwe sana. Hakuna imani ambayo unaamini hata kama unasema mimi niliitwa kwenda kufanya evangelism kule nje, nikihubiria watu wakiokoka. Hiyo imani lazima siku moja at some point itagongwa, ili Mungu aone ya kwamba hii nyumba yako umejenga kwa mchanga ama kwa mawe. Siku moja utaenda ibounce, uone safari imevunjika moyo, uanze kusema kama niachane na hii huduma, hapa sio Mungu aliniita. Unaweza taka kufungua biashara mahali uweke, kute uchawi uchawi imefanywa hapo, mayai imewekwa hapo, Sema, ai, ama Mungu hapo ameniita kwa biashara. Ama niachane tu na hii biashara. Hiyo ni imani yako inajaribiwa. Hiyo ni vision yako inajaribiwa, ni wewe hujui. Ili ufanye nini?
Wacha.
Uache. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa uliomba kabisa, Mungu alikuonyesha huyu ndio mume wako, huyu ndio mke wako, huyu ndio yule ambaye mtaoana. Uanze kuona vile mambo inaenda, mambo imekuwa magumu katika hiyo relationship, hali imekuwa ngumu katika hiyo ndoa, mambo hayaendi. Uanze kusema, ai, ama Mungu wako amesema huyu akuwe mume wangu. It is your faith ambayo inakuwa tested. Unaweza ingia mahali kazi kimuujiza muujiza, Mungu akuweke hapo kazi, alafu uanze kuona majaribu imekuwa mingi, wanakuinukia, wanakupiga vita, na wewe mwenyewe kwa moyo wako unajua ni Mungu alisababisha nikaingia hapo. You have that faith. Uanze kufikiria, ah, ama sio Mungu alinileta hapo. Ni imani inajaribiwa. Biblia inasema kila kazi ya kila mmoja itajaribiwa. Kazi ya kila mmoja lazima ijaribiwe. Hata kama ni ya nyasi itajaribiwa kwa moto. Ukichoma nyasi itakataa kuchomeka. Kwanza ile hei imekauka. Hadi itachoma kwa moto. Kama ni dhahabu pia itachoma kwa moto. Dhahabu nayo huwa haichomeki. So hiyo kazi unafanya lazima itafanya nini? So at some point Wakristo kazi zao wakati zinachomwa zinateketea tu haraka, kwa sababu hata hiyo kazi yenye wanafanya hawaiamini sana, hawaiamini sana, because every work that you are doing you must have details concerning that work. Every calling that you have lazima ukuwe na details. Sijui nikupee mfano gani? Mtu mwenye anatengeneza hii microphone anajua zile vitu alitumia kutengeneza hii microphone mpaka ifanye kazi vile inafanya hivi. Anajua kama alitumia chuma ya kopa, anajua kama alitumia plastic aina gani, anajua kama alitumia yani mawaya aina gani zenye huwa alitumia kutengeneza hii microphone mpaka ikafanya kazi namna hii. So ukimuuliza any question concerning the microphone, kuna mahali haifanyi mzuri, atakwambia tu automatically shida iko mahali fulani, waya fulani labda ime disconnect na capacitor fulani, ndio maana haifanyi. So wewe ndio umeitwa, unafaa kuwa na details ya hiyo mwito yenye uko nayo. Bwana asifiwe sana. Sianze kutuambia hapa sijui Mungu aliniita kuponya watu, ama sijui Mungu aliniita kuwa evangelist, ama sijui niliitwa kuwa apostle. Yaani hujui, na wewe ndio uliitwa. Sasa sisi tutaamini aje hiyo mwito? Bwana asifiwe sana. Si wewe ndio uliitwa, na ile mliambiana na Mungu sisi hatujui. Bwana asifiwe sana. Wewe ndio unafaa kuwa na details. Uliitwa nani? Uliitwa wapi? Uliitwa namna gani? Uliitwa kufanya nini? Uko na uwezo kiasi gani? Uko na potential kiasi gani? Unaweza ona mpaka wapi? You are the one. Wakati Musa alisukumana na wana wa Israeli sana, Moses was very strong. The Bible said there were no man ambaye alikuwa meek on the face of the earth like Moses. Na alielewa vizuri sana assignment yake. So hata wakati wana wa Israeli walikuwa wanamwambia ati hatuna kitu fulani, nafanya hivi na hivi, hakuwa anawalalamikia, alikuwa anaenda kulalamikia mwenye alimuita. Hakuwa anasema ati sasa sijui tufanye namna gani. Walikuwa wakati walifika kwa Red Sea, ati sasa wacha tu, wakati walimwambia ati umetuleta tukufia hapa, aliwaambia namna gani? Hakuambia sasa wacha tukufe kwa sababu hata mimi sijui. Alienda kwa Mungu akamwambia be still na muone kile kitu ambacho Mungu atafanya. Maana kuna details, anajua the Lord that I'm serving is so great, is going to make a way. Hata kama hatapasua maji, ataweka ngazi hapa, ataweka daraja tupite. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alijua. Lakini wewe sasa tukikuuliza hii biashara yako unaona aje? Nasema hata naona tu nifunge kwa sababu sioni kama ni mpango wa Mungu. At the word go, ilikuwa unajua ni mpango ya Mungu hapo. Hiyo ndoa yako tukikuuliza unaona namna gani? Sema naona tu nitoke hapa. Kwa sababu hata sioni kama hii ndoa ilikuwa mpango ya Mungu. Wakati ulikuwa unaingia hapo, uliona nini ukaingia? Wayushua. Ndio maana tunahimiza Wakristo kitu chochote ukitaka kufanya, uliza mbingu. Mbingu isipoweka muhuri, wachana nayo.
Huyo msichana unataka kuoa, mbingu isipoweka muhuri, achana na yeye. Huyo kijana unataka kuoa, uliza mbingu ikataa, wachana na yeye, hata kama kuna pesa kupindukia. Hata kama akikalia pesa anaonekana mrefu na yeye sio mrefu kwa sababu ya wingi wa pesa, wachana na yeye. Bwana asifiwe sana. Atakupeleka hell na hiyo pesa yako. Ni wewe hujui. Pesa inapelekana mtu hell. Mtu anasema nikipata pesa ndio nitaomba mzuri. Hiyo pesa vile itakutoka kwa maombi hujui. Hata ni heri ukose tu pesa hivyo unaweza omba ukiwa mwaminifu uende mbinguni. Hiyo pesa inaweza kupeleka hell. Juu Jumapili ndio utakuwa na shughuli za kutembelea maanko, kwenda Mombasa kuogelea. Juu siku zingine zote uko kazi. Hata kufanya social distance na Mungu. Mwambie Mungu nipe ruhusa kidogo, kuna mambo kidogo nafaa kutengeneza. Siku ya leo ndio unasafiri ukienda kuangalia miradi yako ile imekwama. Nasema niko na nyumba najenga kule Mombasa, sina nafasi. Niko na sahii labda unajiita evangelist. Sasa kuna pesa ukipata, naanza kusema pastor, I am somewhere, kuna mambo nashughulikia. Kumbe ndio unaenda kuangalia mijengo fulani umeweka kule nini? Unaenda kuangalia site vile zinaendelea na ni Sunday. Na Mungu anaona hiyo wewe ndio uone. Wewe unaambia Mungu ukinipea pesa nitasimama imara. Lakini akiangalia anaona hakuna imara hapo. Huyu namjua. Si yeye alikuumba, yeye ndiye fabricator. Anajua vizuri alikuongezea kidogo. Anajua kitu utafanya. So let us continue being patient. Mungu akifanya kazi kwetu. Kuna pesa Mungu anaweza taka kukupatia, lakini anaangalia naona hiyo nikimpea itamuua. Anaweza rudi hata kunywa pombe. Kuna watu nimeona kadhaa ambao hawako na pesa, wakipata pesa anabadilika. Now this is the real version of this man. Sasa anatoa ngozi yake kamili. Bwana asifiwe sana. Pesa inakuja na karatasi mpya, inakuja na lugha mpya, inakuja pia na sura mpya. Kama ulikuwa mweusi unaanza kuwa mweupe. Sema mtu apate pesa ndio ujue rangi yake, kumbe hakuwangi mweusi. Pesa alikuwa mweupe. Jua ilikuwa imechoma sana yeye. Na umaskini. Lakini kama inakuja na sura mpya, inakuja pia na characters mpya. The love of the money, the love of money. Kuwa na pesa sio mbaya kabisa. Lakini the love of money, the love of money, the root of all evil. Kupenda pesa inamaanisha unaweza ambiwa hata kuna mahali 20,000 nataka uende uue mtu. Si unapenda pesa kuliko maisha ya mtu. Unaua mtu unapewa. Naweka mtu kisumu kwa chakula. Because you love money more than life. Love of money. Fanya pesa kuwa mtumishi wako. Usikuwe mtumwa wa pesa. Ukiwa na pesa ifanye kuwa mtumishi wako. Ukiwa mtumwa wa pesa ni kwamba kile kitu pesa itakuongoza kufanya ndio utafanya bila kuuliza swali. Pesa ikikuongoza leo ni siku ya Jumapili, nataka kwenda Eastleigh, yaani unapata pesa umekuwa na joto sana, sitaenda kanisani. Nataka kwenda Eastleigh kuchagua ma feelings kadhaa nitokelezee na kazini Sunday, Monday. Wewe umekuwa mtumwa wa pesa. Ambia pesa tulia, nafasi ikipatikana nitaenda Eastleigh saa hii wakati wa Bwana. Discipline ya pesa imeshinda watu wengi sana. Bwana asifiwe sana. Ambia pesa tulia sasa. Niko na mambo ya muhimu, mambo ya Mungu. Pesa ikipatikana unafungua Bwana asifiwe sana. Unafungua covenant zako za fasting zote. Sasa kama mtu ako na pesa asikule mzuri. Na uniambie Mungu, mimi hata ukinibariki nitaendelea kuwa mwaminifu, nitaendelea kutafuta. Sasa unaanza sasa, mtu kama ako na pesa, kwa nini asikule mzuri? Unafungua covenant zako zote za fasting. Unatengeneza new schedule. Monday asubuhi ni sausage na mayai. Saa 7 ni pilau. Jioni ugali na kuku. Tuesday asubuhi ni chips. Umeweka schedule mpaka kwa nyumba anajua leo ni chakula gani. Juu pesa ikafungua covenant zako zote za fasting. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Una discipline enough ya kuhandle cash. So cash imekufanya kuwa slave. Slave, umekuwa slave wa pesa. Hata wakikupigia simu saa hii, ati kuja kazi, Kuna kazi imepatikana hapa, pastor. Na maana nakimbia kidogo, kuna urgent meeting na attend. Kumbe ni kazi. Wewe sasa pesa imekufanya kuwa mtumwa. Uwezi waambia niko na meeting mahali leo sitapatikana. Yaani uwe strict. Hata kama amekwambia tutakulipa 3,000, mwambie hapana, wacha 3,000 iishi. Niko na meeting ambayo imenishika. Vile hiyo mambo yenu ni urgent, hata hii meeting ni urgent kabisa. Ndio utaweza kuwa utafanya pesa kuwa slave wako. Bwana asifiwe sana. Pesa ikiwa your master mpendwa, itakuingiza mpaka kwa shimo. Utasema nataka nionje pombe yote, sikie vile inaonja. Kishaonja Gimlis, sikie inaonja rangi gani? Tena nionje hii kidogo Tusker. Mpaka ikuue. Nataka tu nijaribu leo nikunywe Coke 1 liter. Nisikie vile mtu anasikia. Uweke hapo Coke 1 liter uchanganye na Fanta nisikie soda zote. Sijawahi kunywa hii passion. Nikunywe tu 1 liter nimalize kwa tumbo nisikie. Nataka nigonge mayai kama 15 hivi, nikule mayai 15. Nisikie vile mtu anasikia. Utakufa. Sababu pesa imekufanya kuwa mtumwa. Jesus came that you may be free. Bwana asifiwe sana. Watu wanafikiria tu ati utumwa ni kukanyagiwa na mapepo, kufinyiliwa na mapepo, kunyongwa usiku, kuwa oppressed. Kuna ingine ni character ambayo inahitaji discipline kuiacha. Bwana asifiwe sana. Character ambayo inahitaji discipline. Ukifanya statistic hata katika nchi ya Kenya, utakuta watu wengi sana wameokoka kwa sababu hawana pesa. Hawana pesa. Lakini wakipata pesa wataita hata wokovu ni ujinga. Yule mwenye analianga Mungu machozi kanisani mpaka inamwagika, akipata pesa hivi ndio pepe inatokelezea. Sema hiyo maombi yenu ya makelele mimi sitaki kusikia hapa. Hizi kanisa zinatupigianga kelele usiku. Kwa sababu tu na promotion kidogo kazini ya supervisor anaenda kusimamia watu. Anaenda kanisa ati zinawapigia kelele usiku zikiomba. Na hiyo kanisa ndiyo alipata kazi hapa akiomba. Kilia Mungu machozi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So lazima tukubaliane na habari za mbingu. Tukubaliane na habari za Mungu. Kile ambacho zinasema kutuhusu. Ukisoma Bible, mahali ambapo kuna promise ya Mungu, hata kama anasema ni Yakobo, jiite hapo James. Futa hiyo Yakobo, weka hapo James ama Jackson ama Bonaventure. Hata kama ni Abraham alikuwa anaambiwa I will make your name famous, sema huyu ni mimi naambiwa my name itakuwa famous. Bwana asifiwe sana.
Amen.
I bless you in the field and I bless you in the city. Hiyo ni mimi nimeambiwa. Na ukae kabisa ni kama wewe umeambiwa, na uibebe ni kama ni wewe umeambiwa. Bwana asifiwe sana. Mpaka sasa imani ndio huku ambayo inavuta mtu kutoka kwa mahali yako. Bwana asifiwe sana. Mahali yako mpaka mahali Mungu wako. Imani ndio huku inakuvuta. Inakuvuta polepole kulingana na your pace of believing. Inakuvuta, inakuvuta, inakuvuta mpaka mahali Mungu wako. Lakini hata kama una imani, una confess, unaenda kanisani, lazima tufike mahali tuachane na mambo ya religiosity. Kuna hata watu wanaomba lakini wanaomba out of religion. Anaomba kwa sababu ni wakati wa maombi. Hata unaweza kuwa unafunga out of religiosity, unafunga tu kwa sababu uliweka mkataba ya kufunga. Leo ni Wednesday. Leo nafunganga. Leo sikuli, usiniwekee chakula. Leo na mpaka watu wote wanajua hiyo leo. Na hiyo kufunga uombi, napiga mshene mchana mzima. Ukifika kwa nyumba jioni nimefungua na tena sasa chakula. Wewe unafunga tu kama Muislamu sasa. Hiyo kufunga yako haiwezi kusaidia. The religion yani ni kweli unafanya spiritual practice lakini without understanding. Unaweza kuwa unaomba 3 hours. Lakini hata Mungu akikutokelezea hapa aseme nimekuja, unastuka unasema eh. Kwa sababu you are not in spiritual realm, so you did not expect such thing to happen. Hata ukiwa na encounter hautaamini kama utastuka. Because maombi yako ni ya religion. You are not expecting anything. And that's why I also always tell you that ukiwa in the presence of God, expect anything.
Expect the move of God. Expect the power of the Holy Spirit. Expect a turnaround. Ukitoka hata hapo kuwa na new expectation. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa imani yako imeongezeka. Praise the name of the living God.
Amen.
Na hiyo ndio maisha ya mtu inabadilika gradually, gradually until the perfection. Bible says the light of a just man, the path of a just man shineth bright and bright till the perfect day. So hii mambo inafanyika gradually kulingana na vile unaamini. Inafaa ya kwamba imani ambayo utakuwa nayo mwaka huu ikuwe kubwa zaidi kuliko imani ulikuwa nayo last month, last year. Na imani utakuwa nayo mwaka ile inakuja ikuwe kubwa. Imani inajengeka kupitia imani. Imani haijengeki from nowhere, inajengeka kupitia imani ingine. Ukiamini Mungu kuponya mtu malaria, hiyo ndio basis yenye utajenga imani ya kuamini Mungu kuponya ukimwi. Ukiendelea hivyo mpaka kansa, mpaka sasa kufufua mtu kutoka kwa wafu. Believe you me, hakuna mtu anaweza kufufua mtu kabla hajaombea mtu apone. Bwana asifiwe sana. Huwezi pewa masomo ya high school kama hujapita masomo ya nursery ama primary. Kweli ama sio kweli? Huwezi pewa, huwezi fufua mtu kama hujaiombea kiwete akasimama. Kama hujaiombea malaria ikapona. Faith grows gradually na inajengeka kupitia ingine, kwa sababu wakati Mungu anakufanyia muujiza ndogo, ndio unaanza kufikiria, kumbe huyu Mungu kweli hapo. Kama alifanya hiyo, anaweza fanya ingine kubwa. Unaendelea kupress, unaendelea kupress, unaendelea kupress, na ndio sasa imani inaendelea kufanya nini? Grow, grow, grow. Sasa wewe uko wapi? Uliza jirani yako, imani yako sasa iko wapi?
Imani yako sasa iko wapi?
Ama hata hujafikisha 1%. Bwana asifiwe sana. Tunaaminia Mungu imani kubwa. Tunaaminia Mungu imani ya kuhamisha milima. Tunaaminia Mungu imani ya kujenga mambo makubwa. Na tunaaminia Mungu imani ya kwenda mbinguni, maana hata kwenda mbinguni inahitaji imani. Tunaaminia Mungu imani ya kushinda dhambi. Tunaaminia Mungu imani ya kushinda majaribu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaaminia Mungu imani ya kushinda mapepo. Ni imani ya kuingia at the place of rest. Yes, leo sijafundisha topic ambayo nilikuwa nimeandika. Sababu nimepelekwa mahali pengine. Bwana asifiwe sana. Ningependa tu simame kwa miguu yako. Waambie Bwana akuongezee.